Ahlul ahwa. Kwa mtu ambaye hakusoma na wala haijui misingi ya ahlus sunna, na hili ndio tatizo. Mtu anaweza akakubali kwamba mimi sunni, mimi ahlus sunna kimsimamo, msimamo kweli kweli ahlus sunna, lakini hajui wala haijui misingi ya ahlus sunna. Anaweza kutekwa na watu wa bid'a, pengine Rafidha au makhawarij au sufia. Anasema mimi nilikuwepo huko huko, nilikuwa mwenzao mimi mbele mbele kabisa napinga bid'a, lakini nilikuwa wajua misingi ya ahli sunna wal jamaa. Sasa wengi katika watu ambao walipatwa na inhiraf wakienda katika batil hawakuwa wakijua misingi ya ahli sunna wal jamaa, hawakusoma, hawakuijua misingi na kanuni madhubuti. Kwa hiyo walipodanganywa wakadanganyika, na wao wakawa wadanganya wenzao kwamba sisi tulikuwepo huko huko bwana. Sawa? Sasa moja katika mambo ambayo ni ya utata, Sheikh baada ya kutaja hizo qawaid tumesoma, dhawabit na kanuni mbalimbali, hoja, sasa analeta hoja zenye utata za hawa watu. Wewe kama huna misingi utababaika, kwa sababu ilmu ni kujua misingi, maarifatul haqqi bidalilihi, lakini pia kujua njia za watu wa batil na shubuhati zao na namna ya kuweza kuzijibu na kuzitolea hujja, si kwa lengo la kubishana, kuijua haki wewe mwenyewe, uihami nafsi yako, kwa sababu ndiyo dini. Wa dinu ra'sul mali fastamsik bihi fadaya'uhu min a'zami al-khusrani, kama anavyosema al-Imam al-Qahtani rahimahullah.